Jezi ya Simba. Oh, si imeandikwa Sanda si nini? Sanda nini? Sanda ni neno. Angalia quality ya jezi. Angalia ubora wa jezi, hatuangalii neno. Sanda lile ni jina lake yule msambazaji wa jezi wa Simba, anaitwa Omar Sanda. Na neno lenyewe Sanda sio kwamba Sanda ndio ile nguo nyeupe. Sanda ni jina la mtu aliyegundua ile nguo nyeupe. Umeelewa? Ndio akampa heshima akamwambia huyu tumuite nani? Sanda. Hii nguo sasa tuite Sanda. Kama unavyoona topic ya algebra inavyoitwa algebra. Mgunduzi yule ni Mwalgeria mwenye anaitwa Mohamed Algebraic. Ndio aliyegundua nini? Ile topic. Kwa topic ikaitwa algebra kwa kumpa heshima nani? Yule bwana. Leo unapozungumzia daraja la Mfugale, kwani ile daraja linaitwa Mfugale? Ina maana Mfugale ni jina la injinia ambaye alofanya nini? Aliyotengeneza lile nini? Daraja. Aliyechora michoro yote akasimamia kila kitu mpaka daraja linafanya nini? Flyover inaisha pale Tazara. Ndio maana linaitwa Benjamin Mkapa. Umeitwa Benjamin Mkapa kwa sababu gani? Kwa sababu rais aliyoandaa ule mkataba wa kutengeneza ule uwanja, mwanzilishi wa ule uwanja ni Benjamin Mkapa. JK Park. Sawa? Imeitwa JK Park, sio kwamba yeye JK pale ndo alienda kutengeneza Kikwete. Ina maana yeye ndo alosababisha ule uwanja ujengwe. Kwa hiyo ndio vitu kama Julius Nyerere. Sawa, uwanja wa nini wa ndege, wa airport. Ni heshima tu amepewa Nyerere kwa sababu ndio muasisi wa nini? Wa ujenzi wa ule uwanja, muasisi wa nchi. Kwa hiyo hata Sanda nayo ni muasisi alogundua nini? Kile kitambaa. Ndio maana kikaitwa Sanda. Kwa hiyo ni jina la mtu yule anaitwa Mohamed Omar Sanda. Na bosi wetu naye anaitwa Omar Sanda. Ndio maana akafupisha akaandika neno nini Sanda. Na tuliliweka kwa ajili ya kuleta mvuto. Tulijua atazungumzia. Kwa hiyo ukizungumzia Sanda utazungumzia jezi ya Simba. Sasa hivi all over the world wanafahamu Sanda ni nini na jezi ya Simba ni ipo vipi.
Wao wamesema sanda ni kwa ajili ya kuwazika nyie tarehe 8.
Sasa Sanda sio kwa ajili ya kuwazika sisi, sisi ndio tuliotengeneza Sanda.
Yaani mmejitengenezea wenyewe.
Umeelewa? Sisi sasa kuna maiti anayojitengenezea Sanda mwenyewe.
Wanavyosema.
Anayezikwa anaenda kununuliwa Sanda. Sisi ndio tuliotengeneza Sanda, ina maana kuna watu watanunua Sanda. Kwa hiyo maana yake sasa kila timu itauonja umauti. Kuru timu dhalikatul mauti. Kila timu itaonja nini? Umauti. Yaani hakuna timu itakayotoka salama ikikutana na Simba. Lazima uvishwe sanda, ndio maana ile nini? Ule msemo.
Ujio wa Mapua wa klabu ya Simba maana ndio kurisi nafasi ya Kibu Denis Prosper.
Nani?
Ujio wa Mapua naye ya kurisi nafasi ya Kibu Denis Prosper.
Ni mchezaji mzuri kama akija. Kwanza si hatuleti mchezaji kwa ajili ya kulisi nafasi ya fulani. Kwa hiyo nataka uniambie aje kulisi nafasi ya Kibu ambaye amecheza msimu mzima na goli moja na assist mbili. Sisi tunaleta mtu na maana awe zaidi ya Kibu, sio mlisi, awe zaidi ya Kibu. Leo na Joshua Mutale hivi utamwaza kwani Kibu azala mangapi? Sasa anatokea upande wa kulia. Sikiungo mshambuliaji upande wa kulia. Kulia Simba kuna nani?
Mutale.
Sikuna Mutale. Umeona Waarabu kuna clip mle inatembea, Waarabu wako 7, 6. Wanamkaba mtu huyu na mwamba anatoka anaenda kufunga. Sasa wewe mimi na Mutale hapo nikawa namfikiria Kibu. Kibu hata kama angekuwepo bado angeanzia sabu, anaanza Mutale upande wa kulia, kushoto huku kuna vyuma vingine. Lada Kichasambi. Si umeona shughuli ile? Sisi tuna vijana wadogo. Yaani hatuna wasiwasi, no doubt about nafasi ya Kibu. Kwa hiyo tunamleta mtu kwa ajili ya kufanya makubwa ndani ya Simba. Sio kumleta mtu aje kumlisi Kibu ambaye ana goli moja na assist ngapi? Na assist mbili.
Wao wanazungumzia kwamba wao mnazungumziaje, wao ni wazee, wana ndevu, lazima mfundishe mtoto.
Mpira sasa hivi unachezwa na commitment. Yaani unapozungumzia mchezo wa mpira sasa hivi ni mchezo unaochezwa kwa commitment. Swala la kujituma. Na swala la kujituma linatokana na morali. Na morali huwa mara nyingi inatengenezwa na mahitaji, demand. Ndio inaenda kutengeneza kitu kinachoitwa nini? Jitihada. Sasa hii jitihada huwa inatolewa na watoto wadogo. Mtoto mdogo ndo anaweza kujituma. Kwa sababu mtoto mdogo akili inataka na mwili unataka. Piga acrobatic, akili inamwambia piga acrobatic, mwili unakubali kupiga acrobatic. Hivi mchezaji kama Chama anaweza akapiga acrobatic sasa hivi? Aziz Ki.
Anapiga, anazungumzia, anapiga sasa, ana experience anapiga.
Nani? Experience. Usi unavunja mikono, unafikia acrobatic mchezo. Angalia acrobatic aliyopiga Sako. Alikuja kuipiga tena nani? Simaele. Wote umri wao unalingana, unashabihiana.
Nalingana.
Lakini mchezaji mtu mzima, osha kumwona Chama anapiga tikitaka. Uwezi. Umeelewa? Na wao wenyewe Yanga walishasema yule Chama mzee. Kwani Simba ndio wanasema Chama mzee?
Mimi sijawaita wachezaji wa Yanga wazee. Wao wenyewe ndio walisema Chama ni mzee. Kwa hiyo sisi ndio tunawaambia, ukimtaka mzee yeyote, ukimwona mzee kapotea mtaani, nenda klabu ya Yanga au wa Victoria utamkuta yupo kasajiliwa kule. Ukimtafuta mlevi huku mtaani umuoni, nenda Victoria utawakuta walevi kina Mkude nani. Ukitaka wazee wapo kule kina Alidi Aucho, kina Chama, kina Pacome. Ngozi zishafanya nini? Zimekunjana kunjana. Lakini Simba wachezaji wote kama wewe yani mashavu yamekaza, ni uso umekaza, unaona kabisa hivi ni vitoto. Mwili unataka, akili inafanya nini? Inataka. Lakini sio mwili, akili inataka, mwili unafanya nini? Unakataa. Yanga hawa, huyu Ally Kamwe alimuita Chama Sonchiba, tena mlemavu. Hawa mashabiki wa Yanga pamoja na msemaji wao. Umeelewa? Na kuonyesha kabisa kwamba Chama uwezo ushapungua. Manara alisema hakuna kiungo atakayekuja kutokea nini Tanzania zaidi ya nani? Zaidi ya Chama. Kamwe. Yaani dunia tangu imeanza mpaka inapinduka. Viungo wote waliokuja Tanzania hakuna mchezaji atakayemfikia Chama. Leo hii anahojiwa anakuambia Aziz Ki na Pacome ndio atakuwa viungo bora. Pacome ndio atakayekuwa MVP na ndio kiungo bora kuliko nini? Mchezaji yoyote. Maana yake Chama kashamweka pembeni. Chama shughuli imeisha. Na wenyewe mfano umeona South Africa. Akianza dakika zake 40 anaenda nje. Mechi zote kacheza hana assist hata moja. Au kuna assist yoyote?
Wanazungumzia kwamba bado hajapata ile impact ya timu.
Impact ya nini? Na hawezi kuingia kwenye impact ya timu ya Yanga. Yanga mpira wote Tanganyika mpululo, anakimbia kimbia ovyo kama nguruwe. Chama hawezi mpira wa kukimbia kama nguruwe. Chama ya hapa pale, hapa pale, twende hapa, ingia ndani ya box twende hiyo. Chama hamna. Chama Yanga magoli yao pu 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 boom, pu pu Aziz Ki boom. Ndio magoli ya Yanga. Lakini ile twende twende kama Chama vile anafunga John Bocco au Kagere anafunga taratibu hakuna. Yanga mpira huu hawana. Nipe nikupe zile za Chama na Miquissone, huwezi ukaziona Yanga. Ndio maana nakwambia Chama kuingia kwenye mfumo wa Yanga ni ngumu, na hii nilishaongea kabla hata Chama mwenyewe hajaenda kutangazwa nini Yanga, kwamba nyinyi mnapiga kelele mnamhitaji Chama. Hamumuhitaji kwa ajili ya mpira, mnamhitaji kwa ajili ya brand ya biashara, au auzie jezi na kupiga piga kelele na watu wa Simba. Lakini sio swala la mfumo wenu. Mfumo wa Yanga na uchezaji wa Chama ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana unamuona kaanza sasa hivi, juzi kaingia sabu. Biashara ishaisha. Na watakuja watamtukana tu.
Haji Sunday Manara kazungumzia leo kwamba kwenye kipindi alikuwa anahojiwa kwamba Chama asipofunga mabao tarehe 8 atatoa kila mtu, kila mwanahabari milioni moja moja.
Kaongea hilo na kaongea vile vile swala la kutufunga sisi zaidi ya goli 4. Kwamba asipotufunga goli 4, umeelewa eh? Yaani chini ya yani juu ya goli 4, maana yake anawapa milioni moja moja waandishi wote wa nini wa habari. Umeelewa? Lakini wao wanavyofikiria Manara atarudije sasa kwenye tasnia ya uongeaji wa mpira? Lazima uibrand kupitia Simba. Kwa sababu Simba ndio alomkuza Manara. Manara watu wengi walikuwa hawamjui. Manara alikuwa nani? Si alikuwa msemaji wa nani wa CCM? Alikuwa katibu wa nani wa vijana sijui nini UVCCM. Kuna mtu alikuwa anamjua, wewe unamjua Manara? Lakini alipokuja Simba, Simba ikambrand ndo akajulikana Manara. Sijui umeelewa? Alipokuwa CCM alikuwa anatembea kwa miguu, hana gari, hana nini. Kaja Simba ndo alipopatia gari, ndo alipopatia maisha mazuri na ndo alipopatia brand yake. Hata followers wengi wameongezeka kupitia Simba Sports Club. Kwa hiyo na sasa hivi alivyoondoka Simba akashuka. Kwa hiyo kwa sasa hivi ili arudi tena kwenye moment yake, moment yake ile ile, ili again momentum, lazima ajibrand kupitia nini? Kupitia Simba. Umeelewa? Na ndio maana kaacha kufanya nini promo ya siku ya mwananchi, ameenda moja kwa moja tarehe ngapi? Tarehe 8. Anajinasibu kupitia tarehe 8 ili kuwaaminisha watu wa Yanga sawa kwamba Yanga yao iko vizuri, ili wavutiwe waende wapi? Waende kwenye siku ya mwananchi. Lakini mwisho wa siku aibu atakuja kuipata yeye. Kashaika ahadi nyingi sana ambazo hajazitimiza. Maana huyu aliapia miungu yote akasema mimi nikishabikia Yanga au nikipenda Yanga nikivaa jezi ya njano labda nizikwe afu nifufuliwe.